Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la 10 ambalo lina kichwa cha somo kinachosema udanganyifu wa mwisho wa Shetani. Katika siku ya leo nipo pamoja na marafiki, nipo pamoja na kaka Eli, kaka Lambert, dada Debora na kaka Malila. Tunapoenda kuanza, tuanze na ombi. Asante Baba mbinguni kwa wema wako, rehema na fadhila zako kwetu. Tunapoenda kujifunza somo lako katika siku ya leo, tusaidie tuweze tukajifunza kukujua wewe zaidi na kupata maarifa katika neno lako, lakini aweze katubadilishe na kusaidia kufaa kwa ufalme wako wa mbinguni. Kwani tunaomba machache ni kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Somo la wiki hii lina fungu la kukariri linalotoka katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 17 ambayo inasema, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tumejifunza katika wiki hii kuwa kuna mafundisho makuu mawili ya uongo ambalo ni fundisho la kutokufa, lakini pamoja na fundisho la siku ya ibada. Sasa tunapoenda kuanza, tunaweza tukajua kwamba ni kuna njia ambazo tunafikiria kwetu sisi ni sahihi kutokana na mafundisho haya. Je, ni sahihi kutumainia njia zetu sisi wenyewe katika kuepukana na udanganyifu ambao ukiendelea huku ulimwenguni katika nyakati hizi? Kaka Lamba, tunaweza ukatufafanulia zaidi?
Asante sana dada Adi. Yesu walipofuatwa na wanafunzi wake wakamuuliza maswali, wakamuuliza ni nini itakopo ni dalili za siku za mwisho na kuja kwako. Yesu cha kwanza kuambia wanafunzi wake ni kwamba angalieni mtu asifanye nini, kwa sababu alijua kwamba udanganyifu utakuja duniani na yule mdanganyifu atakuwepo kuwadanganya wanadamu.
Usiwadanganye.
Hata katika bustani ya Eden tunaona kwamba mdanganyifu alikuja na uongo, na ule uongo alikuwa ameutengeneza kuupendezesha na unaonekana mzuri, unafaa kwa matumizi. Alimwambia Eva, Mungu amesema, alimuuliza Mungu amesema msile haya matunda ya Eden? Akasema ndiyo. Akasema kuleni, kwa sababu mkila mtakuwa kama Mungu. Kwa maana nguvu ya udanganyifu iliingia. Lakini sasa tunaweza tukajiuliza, nitajuaje kama hapa ni kuna ukweli au si kweli? Unaweza ukaenda katika mkutano au katika ukasoma katika vitabu vya vyovyote labda vya dini au vilivyoandikwa na mtunzi mashuhuri au mchungaji au mzee wa kanisa au mtu yoyote, lakini utajuaje kama alichosema ni kweli? Utakipima na nini? Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20 inasema waenende kwa sheria na ushuhuda.
Ushuhuda.
Kama hawaendani na sheria na ushuhuda, ina maana kwao hakuna nuru, ina maana hakuna kweli. Nuru ni kweli. Ina maana chochote utachoambiwa lazima ukipime kama kinaendana na neno la Mungu, lakini kama kinatofautiana na neno la Mungu, hiyo inajua kabisa kwamba hapa kuna nguvu ya nini?
Na neno la Mungu.
Na udanganyifu.
Na udanganyifu.
Changamoto kubwa ya Wakristo wa sasa ni kwamba hatusomi, hatujisomei maandiko wenyewe, tunasubiri tuambiwe. Unaweza ukaambiwa ukweli, lakini mtu akikwambia kitu ambacho si kweli, na kama hauna maandiko ambayo umeyasoma mwenyewe, ni rahisi sana kudanganyika. Pia tukijifunza katika kitabu cha Matendo 17 mstari wa 11, kuna watu walifundishwa, lakini baada ya kufundishwa wanaitwa Waberea, walienda kusoma wenyewe kujua kama yale mambo ni kweli au la. Hata kama umefundishwa somo lolote, lazima uje kujipima na nini? Na neno la Mungu, kwa kuwa hili ndo neno la Mungu ni kweli.
Na neno la Mungu.
Ndio maana fungu linasema watakase kwa ile kweli, neno lako ni kweli.
Kweli ni kweli.
Ina maana neno la Mungu ndo lina kweli, lakini sio neno la binadamu. Hata kama linapendeza kwa kusikia kwa masikio na linafurahisha moyo, lakini ukilipima na neno la Mungu, yaani Biblia takatifu, limetofautiana. Fata Biblia, kwa kuwa uongo upo na wengi sana wanadanganywa. Asante.
Pamoja na haya ambavyo kaka Lamba tumeongea, lakini pia tunaona katika siku za mwisho ya kwamba watu watakataa kweli na kukimbilia hadithi za uongo. Katika kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 4 na aya ya 4 tunaambiwa watu watakataa kweli na kukimbilia nini? Uongo.
Lakini pia tunaambiwa kwamba shetani ni mwongo siku zote na yeye ni baba wa huo uongo. Kwa hiyo kama hatutakuwa makini na kusoma neno la Mungu, na tunaambiwa kwamba shetani ni mwanafunzi makini wa Biblia. Kwa hiyo sisi tutakuwa wanafunzi makini wa Biblia plus nini pamoja na maombi, hapo tutakuwa na nguvu ya kumshinda, kwa sababu yeye ni mwongo toka mwanzo. Kama tusipokuwa wanafunzi makini wa Biblia na maombi, hakika atatushinda. Ila tuna hakika ya ushindi kwa sababu Kristo alimshinda na sisi tutamshinda. Asante sana.
Amina. Asante sana kaka Malila. Kuongezea na hapo, ndio maana katika kile kitabu cha Warumi 3 mstari wa 9 hadi wa 18 anatuelezea kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana pia si salama kumtumainia mtu katika kutuongoza katika kweli. Lakini pia hata ile Yeremia 17 mstari wa 9 anatuambia moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha, namna anaweza kujua. Kwa hiyo kama mioyo yetu ni midanganyifu na hakuna mwenye haki hata mmoja, si salama kumtumainia mtu katika kutuongoza katika kweli. Tunapaswa kujihakikishia kama Waberoya kupitia neno la Mungu. Sasa juma hili tumejifunza pia kuhusu uongo wa kale wa kutokufa, na hata sasa ulimwenguni kumekuwa na mafundisho mengi na hoja nyingi kuhusu hali ya wafu. Sasa unaweza ukatuelezea zaidi kaka Eli kuhusu hili jambo?
Asante dada Adelaida na Bwana asifiwe. Katika somo la juma hili tumejifunza kuhusu uongo wa kale wa kutokufa, lakini si uongo wa kale tu, si kwamba uliishia kipindi kile, hata leo bado unaonekana. Na kwa nini unaonekana? Kama ambavyo kaka Malila ambavyo amesema, Ibilisi ni baba wa uongo, na yani yeye ndio mwanzilishi na anatumia silaha hiyo katika kuchukua watu wengi kuwapotosha toka katika kweli. Sasa uongo huu haukuanzia pale Edeni, ulianzia mbali mbinguni. Lakini kwa wazazi wetu pale Edeni, mjaribu alipokuja aliwajaribu katika kuenenda kinyume na amri ambayo Mungu alikuwa ameitoa kuhusu maagizo ya chakula, kuhusu tunda ambalo alikuwa amekatazwa kula. Sasa moja kati ya tamko ambalo lilikuwa limetolewa ni kwamba endapo utakula hakika utakufa. Na mjaribu alikuja akisema kwamba hakika hamtakufa. Hiki kitu kinaonekana leo pia, kwa sababu wengi wamekuwa wakiamini kwamba mtu akifa bado roho yake inaweza kuwa ipo hai, na wakati fulani kuna mengi ambayo yanahusiana nayo, pengine roho yake inakwenda mbinguni, roho yake bado inaweza ikarudi kutembelea ndugu na marafiki. Lakini tunapaswa kuwa na mtazamo sahihi, kama ambavyo tumejifunza kwamba uwatakase na ile kweli, neno lako ndilo kweli. Sasa neno la Mungu ndilo kweli, na Biblia inasemaje kuhusu hiyo? Ukiangalia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 fungu la 16 inamtaja kama Kristo yeye pekee ndio mwenye kuwa na hali ya kutokufa. Hakuna yeyote ambaye ni kiumbe aliyeumbwa mwenye kuwa na uwezo wa kutokufa. Hata malaika walioumbwa bado wao wanaweza kupoteza uhai. Ndiyo maana kwamba tunatambua pamoja na madanganyo haya, mwisho wa wakati mwovu pamoja na malaika zake pamoja na wanadamu ambao watachagua kumfuata, wao wataangamizwa. Lakini Biblia inasemaje? Katika kitabu cha Timotheo wa pili fungu la kwanza mpaka la 10 pamoja na Yohana 4 fungu la 15 inasema kwamba wale wanaompokea Kristo hawa wanapewa zawadi, hawa wanapewa huo uzima wa milele. Kwa hiyo kuna kipindi ambapo wanadamu wale watakaochagua kumfuata Kristo wao watapewa huo uwezo wa kutokufa. Na Biblia iko wazi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 54 napo inasema kwamba Kristo atatupatia hiyo hali kwamba mwili huu wa kufa utavikwa kutokufa pale yeye mwenyewe atakapokuja. Sasa kwa nini watu wanaamini hivi? Na Biblia inasemaje kuhusu roho? Katika kitabu cha Ezekiel 18 fungu la 4 na Ezekiel 18 fungu la 20 inasema kwamba Bwana anasema roho zote ni mali yangu. Kwa hiyo roho ile inayotenda dhambi, lakini na roho ile isiyotenda dhambi, zote ni mali ya Mungu. Lakini Bwana anasema katika Ezekiel 18 fungu la 20, roho ile inayotenda dhambi hiyo ndio itakayokufa. Kwa hiyo Biblia iko wazi kwamba roho inaweza kufa. Na katika Mathayo 10 fungu la 28 Kristo mwenyewe anasema msiogope wao wauao mwili pekee, muogopeni yule anayefanya nini? Anayeua pamoja na roho pia. Kwa hiyo neno la Mungu liko wazi kwamba roho, ile hali ya mtu kufa ipo, ni halisi. Na katika mafundisho haya tunajua tunatambua kwamba vita ipo kati ya Kristo pamoja na Shetani. Na mafundisho haya ni yanaweka katika kukusanya ulimwengu. Tunajua tunajifunza katika Ufunuo 13 kwamba mwovu atakusanya ulimwengu mzima, na tunaambiwa katika kitabu kile cha Pambano Kuu ukurasa wa 488 kwamba kupitia mafundisho makuu mawili, utakatifu wa sheria wa siku ya kwanza ya juma, lakini pia hali ya umizimu, kwamba mwovu atakusanya ulimwengu mzima. Na anasema kwamba ile hali ya kwanza, fundisho lile la kwanza, lipi? La umizimu. Na hata leo, ingawa huu tumejifunza kama ni ukweli wa kale kwamba mtu hafi, leo bado tunaona hali hii. Kwa namna gani tunaweza tukaona hali hii? Unajua katika tamaduni zetu tunaishi, watu wanazaliwa, watu wanakufa. Watu katika tamaduni za Kiafrika, lakini sio Kiafrika tu, tamaduni hizi zilianzia kule Mashariki ya Kati, ambapo watu walikuwa wakiamini baada ya siku 40 roho ndipo inaweza ikatoka katika ulimwengu na kwenda katika ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ingawa mtu anaweza akafa leo, bado roho yake inaweza ikaishi kwa siku 40, lakini baada ya ile 40 sasa inaweza ikatoka ikaenda mahali pengine. Na hiki kinaonekana leo katika tamaduni zetu, tunaadhimisha 40, katika jamii tunazoishi tunaadhimisha 40. Na sio hivyo tu, bado kuna ibada za wafu, tunaomba wao watuombee, kwa sababu tunaamini kwamba wao wako hai. Na hiki ni kinyume na kile Biblia inachokufundisha, kwa sababu neno la Mungu linasema walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Sasa kwa nini hiki ni muhimu? Kama ambavyo tumejifunza kwamba vita ni kati ya Kristo pamoja na Ibilisi. Sasa fundisho hili linaharibu misingi mitatu au vitu vitatu. Moja, tabia na hulka ya Mungu, kwa sababu tumejifunza katika Timotheo ni Kristo pekee ambaye ana hali ya kutokufa. Kwa hiyo inaondoa kwamba kama mtu hafi, sisi tunafanana na Mungu, na hiyo ni tabia ya Mungu pekee ambayo alionayo. Lakini pili, tunajifunza kwamba inamuonyesha Mungu kwamba Mungu hana upendo, kwa sababu kama mtu hafi, kama roho haifi, na tunajua kwamba neno la Mungu linasema kwamba waovu pamoja na malaika watateswa katika moto na kisha kuangamia, kama vile kitabu cha Malaki inavyosema. Maana yake ni kwamba watu wataendelea kuteswa. Kama tukiamini fundisho hili, watu wataendelea kuteswa milele na milele, na hivyo Mungu atakuwa akionekana kama Mungu asiye na upendo na huruma, na ni Mungu katili. Lakini tatu, inaondoa uwezo wa Kristo kutukomboa sisi, kwa sababu tumejifunza katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 54 kwamba atakapokuja atatupatia sisi thawabu, na thawabu ni uzima wa milele. Kwa hiyo kama hali ya kutokufa haipo, pengine huo uzima wa milele hatuhitaji tena. Asante mwenyekiti.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Tumejifunza katika pia kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 588, ile haya ya kwanza inaelezea kwamba ni kupitia makosa mawili makuu ya kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili, Shetani atawaleta watu chini ya madanganyo yake. Kosa lile la kwanza linaweka msingi wa imani ya umizimu na lile la pili linajenga uhusiano wa huruma na Rumi.
Waprotestanti wa Marekani watakuwa mstari wa mbele katika kunyoosha mikono yao katika guba ili kushika mkono wa umizimu. Watafikia kuzimu ili kushikana na mikono ya mamlaka ya Kirumi. Na chini ya ushawishi wa muungano huu wa pande tatu, nchi hii itafuata nyayo za Rumi katika kukanyaga haki za dhamiri. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yamekwisha kuongelewa kama nabii alivyosema, lakini tunaona mwelekeo wake hata katika nyakati hizi ambazo tunaishi sasa. Sasa katika haya ambayo tumejifunza, pia kuna siku ya kwanza ya juma ambayo ni moja ya udanganyifu mkuu wa siku za mwisho. Je, kitovu chake ni nini ama ni wapi ilianzia? Unaweza ukatuelezea zaidi, Kaka Malila?
Asante dada Adelaida. Kama ambavyo dada Adelaida umemaliza kutuambia kwamba kupitia makosa mawili, kutokufa kwa roho na ule utakatifu wa Jumapili. Sasa utakatifu wa Jumapili hauji tu kutoka sehemu yoyote ile, ila ulikuwepo toka miaka mingi ya nyuma. Katika Ukaldayo au Mesopotamia au Babeli ya zamani, watu walikuwa wanaabudu jua. Sasa na kuabudu jua kwao kulikuwa na mambo mengi ndani yake. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ile aya ya 3, Mungu akasema aliona kuwa nuru ni njema akaitenga. Sasa baada ya watu kuona kwamba nuru ni njema, wakaanza kutafakari kwenye nuru kuna nini. Wakaanza kufuatilia kuona kwamba kuna jua, kuna mwezi pamoja na nyota. Ndio vitu wakawa wanavifanyia kazi. Sasa imeenda katika Mesopotamia ikawa inahama taratibu kuingia hata kwenye Waisraeli. Taifa la Israeli nao walikumbwa katika mlengo huo wa kuabudu jua. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 23 aya ya 5 naambiwa kwamba akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu, na hapo pia walifukiza uvumba bahari na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Sasa wanarudi kule Mesopotamia wanafanya zile ibada, lakini Mungu hakukaa kimya, aliwaonya wakaacha. Tunakumbuka kisa cha Eliya kuwaua wale manabii 400 wa Baali. Shida ilikuwa kwamba Mungu alikuwa anatoa maelekezo yake kwamba hichi kitu sikitaki kwa watu wake. Sasa katika wakati huu tunavyoendelea, pamoja na hayo pia taifa la Israeli walipelekwa katika utumwa katika taifa la Babeli. Na katika kitabu cha Danieli sura ile ya 3 aya ya 1, Nebukadneza aliamrisha watu watengeneze sanamu iliyokuwa imejaa dhahabu baada ya kutafsiri ndoto ya Danieli sura ya 2. Sasa taifa la Babeli waliamini kwamba dhahabu ni umande unaotoka kwenye jua, na kwa sababu walikuwa wanaabudu jua, kwa hiyo ile sanamu itengenezwa si kwa bahati mbaya. Na lile fungu linasema mfalme Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. So ukiangalia hesabu zilizofanyika hapa, hawakuandika tu kwamba iwe na dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Haikutokea sababu mbaya. Ukiangalia Marduk ambaye alikuwa anawakilisha mungu jua na alikuwa miongoni mwa miungu ya Babeli, yeye ndiye alikuwa wa juu zaidi, mkubwa kuliko wote. Alikuwa anashikilia kitu mkononi mwake chenye duara, ambapo sasa duara hilo alikuwa anaonyesha kwamba zero maana yake Suraya au jua. Na mataifa mengine, sio Babeli peke yake. Ukienda India, wao wana Suraya ambaye pia ni yeye anaunganishwa katika ibada ya nini? Ya jua. Kwa hiyo ilienea katika mataifa mengi na ikasababisha watu wakaanza kufanya hivyo. Sasa katika wakati wa mwisho huu, sababu tunaambiwa kwamba wakati wa mwisho danganyo hili litarudi tena. Karne ya tatu mwaka 321 tarehe 7 ya mwezi wa tatu, Mfalme Constantine alitoa amri ya watu kuabudu katika siku ya kwanza ya juma, ambayo yeye alikuwa ni mpagani, baadaye aliongoka. Sio kwamba alifanya kwa makosa au alifanya kwa bahati mbaya, alifanya hivyo kwa sababu yeye alikuwa ni muumini mkubwa wa kuabudu jua. Sasa imeendelea hivyo. Baada ya hapo Rome au Roma ya kipindi kile, na wao wakaanza, walikuwa na mabadiliko, sababu walikuwa wapagani wakaingia kwenye dini, na leo tuna upapa ambao sasa ni mabadiliko yanaenda hivyo, kitu ambacho kinakuja kupelekea kwamba hata leo katika Roma au katika kanisa la Katoliki wana ibada ya jua ambao chanzo chake ni Mesopotamia na Babeli ya zamani, lakini haishii tu kwamba kwa Roma Katoliki, inaenda kwa Wabuza kama nilivyosema mwanzo, inaenda kwa Wahindu na sehemu nyingi. Ukija kwa watu wa Abrahamiki na kwa Waislamu, wao wanaabudu nyota, ambao tumeona kwamba walikuwa wanaabudu jua, mwezi na nini na nyota. Ukiangalia wana nusu mwezi, lakini pia wana nyota. Ukisoma katika kitabu cha Moral Dogma ukurasa wake yule wa 22 inaeleza kwamba jua ndo mkubwa, anampatia mwanga nani? Mwezi. Lakini sasa ule mwezi pia haukai peke yake, una nyota ambao sasa wanaeleza pia kwamba ni yani ni kama tuseme Kiingereza wanatumia neno incarnation. Sawa, kama alikuwa anasema kwamba Mungu alimpatia mamlaka Yesu, lakini sasa jua linampa mwezi na mwezi anampa nyota. Sasa ukiangalia inakuwa na ibada ya Nimrod ambaye alikuwa mtu wa kuabudu jua na mke wake Semlasi, lakini anakuja kwa nani? Kwa Tamuzi. Sasa hiyo pia unakuja kuona katika Biblia kitabu cha Ezekieli sura ya 8 na ile aya ya 16 ambapo nabii anaonyeshwa kwenye hekalu katika taifa la Israeli watu wanaabudu jua, lakini pia wanawake wanamlilia nani? Wanamlilia Tamuzi. Sasa haya katika wakati ule wa mwisho katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 na ile aya ya 18 tunaambiwa kwamba wakati wa mwisho watu watalazimishwa kuabudu nini? Siku ya jua au ibada ya jua, kwamba awe tajiri awe masikini awe mdogo awe mkubwa awe mfungwa au aliye huru, watu wataabudu. Sasa wanaabudu nini? Wanaabudu jua, lakini katika muktadha tofauti ambao hauondoi maana yake. Katika kitabu cha Danieli sura ya 3 aya ya kwanza niliyoieleza, zile hesabu zilizofanyika pale zilifanyika kwa sababu maalum. Nilikuja kutengeneza namba 666 ambayo imetajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ile aya ya 18 kwamba tukizidisha 60, tunaambiwa urefu wake ni dhiraa 60 na upana wake ni dhiraa 6, unakamilisha 360. Katika hesabu 360 maana yake ni nyuzi za duara zima au sifuri, ambao tumeona kwamba mfalme au Mungu Marduk ambaye yeye alikuwa anashikilia hiyo sifuri, alama ya duara ambayo ilikuwa ni namba takatifu sana huko Babeli. Nyuzi 60 ni siku 60 zikiwakilisha mzunguko kamili wa wakati na mzunguko kamili wa nafasi. Miungu 36 iliwekwa kutawala miungu ya Babeli. Kila mmoja alitawala zaidi ya alitawala siku 10 ambazo pia ni nyuzi 10 ambayo inakamilisha 360. Lakini pia makuhani wa Marduk walikuwa wamebeba viduara ambapo ndani vilikuwa na viduara vidogo vidogo ambavyo vina namba imeanzia 1 mpaka 36. Ukiandika 1 mpaka 36 kwa mfululizo alafu ukazijumlisha, idadi inayokuja ni 666. Ndio maana mwisho tunaambiwa kwamba jambo hili mwishoni litatokea. Lakini sasa haliishii hapo tu, linaishia hapo, na shetani atakuja anakuja kwa mfano wa Kristo, atachukua kama sura ya Kristo na mwisho atakuja kuwalazimisha watu kuja kuabudu na kusema kwamba utakatifu wa Sabato umehamishwa kwenda wapi? Kwenda siku ya kwanza ya juma. Ndio maana tukasema kwamba kupitia makosa mawili ya kutokufa kwa roho au mzimu na utakatifu wa nini? Wa siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo atakuja kuambia jamani, Sabato imehamishwa kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Nitasoma hapa katika kitabu cha Misingi ya Elimu ya Kikristo ukurasa wa 471 na 472, anasema akiwa amejigeuza kuwa malaika wa nuru, shetani atatembea duniani kama mfanyakazi wa ajabu. Kwa lugha nzuri atawasilisha hisia za juu, maneno mazuri yatasemwa naye na matendo mema yatafanywa. Kristo atafanywa kuwa mtu wa kawaida. Lakini katika hatua moja kutakuwa na tofauti iliyobainishwa. Shetani atageuza watu kutoka kwa sheria ya Mungu. Lakini pia katika kitabu cha manuscript ya 153 Ya 1902 anasema atatangaza kwamba Sabato imebadilishwa kutoka siku ya saba hadi siku ya kwanza ya juma, na kama Bwana wa siku ya kwanza ya juma atatoa Sabato hii ya uongo kama jaribu la uaminifu kwa watu. Sasa tunaona kwamba ilianzia huko Mesopotamia, Babeli ya zamani na Ukalidayo, ikaingia kwa taifa la Israeli. Mungu akawaonya katika wakati huu wa mwisho ambao tunaishi sisi, shetani atailazimisha kwa sababu yeye ndo kiini kikubwa cha hiyo ibada ambayo na yeye anatamani kuabudiwa. Sababu kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 14 anaeleza kwamba anatamani kupanda juu hata kumpita nani? Mungu. Kwa hiyo ana ratiba zake, lakini sisi ni lazima tuwe wanafunzi makini wa Biblia, tumwamini Kristo. Na si kumwamini tu Kristo, tunatakiwa Biblia inatuambia katika kitabu cha Yohana 17 aya ya 3, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Kristo aliyemtuma. Asante sana.
Asante sana kwa maelezo ya kina. Kutokana na maelezo hayo, tumejifunza kuwa usalama wetu upo katika kulitii neno la Mungu. Dada Debora, umekuwa kimya leo. Je, tunawezaje kulitii neno la Mungu ili tuweze kuwa salama? Unaweza kutusaidia?
Asante mwenyekiti. Katika Ufunuo 17 kuanzia lile fungu la 3 ukiendelea kusoma pale utaona kwamba Yohana mwanafunzi wa Yesu alionyeshwa huyu mwanamke ambaye tumemzungumzia, alikuwa amevaa vazi la zambarau. Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani, lakini mkononi mwake alikuwa na kikombe, na katika kikombe hicho cha dhahabu mkononi mwake imeandikwa kwamba kilijawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Lakini huyu mwanamke katika paji la uso wake alikuwa ameandikwa jina la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na kama tulivyojifunza kwamba mwanamke anawakilisha kanisa, tafsiri ya kiunabii ya mwanamke ni kanisa. Na sasa kile kikombe alichokuwa amekibeba mkononi mwake ambacho kilikuwa kimejaa machukizo na machafu inawakilisha mafundisho potofu. Kwa hiyo mafundisho potofu yako mengi, lakini kwa ambavyo tumeshajifunza kuna mafundisho makuu mawili ambayo ni mojawapo ni la umizimu, likielekeza kwamba roho haifi, wakati Mungu mwenyewe alisema utakufa nini hakika. Na hilo ni fundisho la kutoka kwa shetani mwenyewe. Na fundisho la pili lilikuwa ni fundisho la sabato ya uongo, badala ya sabato ile ya ambayo imeelezewa katika amri ya 4. Na hivyo wito wa Mungu ni kwamba anawaita watu wake watoke katika nini? Katika Babeli. Na anasema kwamba tokeni kwangu, tokeni kwake watu wangu, wala msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Hiyo ni katika Ufunuo 18 fungu la 4. Kwa hiyo wapo watu wa Mungu wengi tu ambao wako katika taasisi za kidini ambao hawajafahamu bado mafundisho haya ya uongo ambayo asili yake ni Babeli, na wanatamani kumtii Mungu, wanatamani kutii sheria za Mungu, lakini bado hawajapata ule mwanga wa kutosha, na hivyo Mungu anawaita watoke Babeli. Dhambi ni uasi wa sheria inayotokana na kuvunja amri za Mungu, na hivyo sisi wenyewe hatuna uwezo peke yetu wa kuweza kuzishika amri za Mungu, lakini kutokana na imani iliyo katika Kristo Yesu, Mungu anatupa nguvu ya kuweza kufanyaje? Kushinda dhambi, na anatupa nguvu ya kuweza kushiriki, kuweza kuishi sawasawa na sheria zake. Unajua, shetani ni mjanja sana, anaweza akachanganya uongo kidogo na ukweli mwingi ili tu kukupotosha, lakini sumu ni sumu tu. Sumu hata iwe ndogo kiasi gani inatosha kufanyaje? Kukuua.
Unaweza ukawekewa chakula kizuri hapo mezani, chakula kinapendeza, chakula kinanukia, kinafaa zaidi, yaani ukikiona unatamani kukila, appetite inakuja hapo hapo, unapata hamu ya kula. Lakini kama kile chakula kina sumu, hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama hicho chakula kinavutia kiasi gani, hicho chakula kinatosha kukuua. Chakula kile ambacho hakina sumu, hicho ndicho ambacho kitakufaa kwa ajili ya matumizi ya chakula. Kwa hiyo hii inatufundisha kwamba tunatakiwa kuhakikisha tunautafuta ukweli wa neno la Mungu na kuachana na kila aina ya madanganyo ambayo shetani anajaribu kuyapandikiza. Na hata kama ukigundua ya kwamba uko kwenye taasisi ya kidini lakini kuna fundisho ambalo si kweli, sio salama kwako. Mungu anataka tufahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Sasa tunawezaje kuishi sawasawa na sheria za Mungu? Ukisoma katika Warumi 1 fungu la 5 inasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Hapa anasema tumepokea neema na kupitia hiyo tunaweza kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Na tukienda kusoma katika Warumi 8 fungu la 3 inasema, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Fungu la 4, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa hiyo ukienenda kwa mwili, anasema nia ya mwili ni uadui dhidi ya nani? Dhidi ya Mungu. Na hivyo haiwezi kufanyaje? Kutii mambo ya nini? Ya Mungu. Na kwa sababu haiwezi kuitii sheria ya Mungu, wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Fungu la 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Fungu la 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hi hai kwa sababu ya haki. Na 11 inasema, lakini ikiwa Roho yake aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo kupitia kwa Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yetu, tutaweza kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, na tutaweza kuishi kupingana na mwili na udhaifu ulio katika miili yetu. Ina maana Mungu kwa njia ya imani ya kumwamini Yesu Kristo tunapata Roho wake Mtakatifu na tutaweza kuishi sawasawa na sheria za nani? Na sheria za Mungu. Na hata Wagalatia 5 anasema kwamba mkienenda kwa Roho hamtazitii kamwe tamaa za nini? Hamtazitii kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo unaweza ukaamini, unaweza kumwamini Mungu na kumkaribisha akae ndani yako ili uweze kutii sheria za Mungu. Na ili ni zoezi la imani na ni zoezi endelevu, na ushindi unapatikana ushindi hadi ushindi, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ukiangalia wale wanafunzi wa Kristo walikuwa ni wanafunzi mwanzoni walikuwa na tabia kama zetu, walikuwa wengine wana hasira, wengine walikuwa wanapenda makuu, lakini kwa imani Na kwa kupitia kwa Kristo waliweza kubadilishwa na wakawa na tabia kama ya Yesu. Kwa hiyo ukikumbuka udhaifu wako, ukikumbuka pale ambapo unashindwa, kumbuka kwamba hata wanafunzi wa Yesu walikuwa ni kama sisi na waliweza. Sasa kama wao waliweza, ina maana hata na sisi tutaweza kuishi sawasawa na Mungu anavyopenda. Asante mwenyekiti.
Asante. Kwa hiyo kutoka na hayo uliokwisha kusema dada Debora, tunaona tunaweza tukapata neema katika kumtii Mungu kupitia Kristo mwenyewe, ndio atakayetuwezesha kuweza kulitii neno lake. Na katika kujifunza zaidi, kuna nukuu moja ambayo ningependa kuisoma ambayo ipo katika kile kitabu cha The SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa wa 851 na 852 ambayo inasema Babeli Mkuu katika kitabu cha Ufunuo inadhihirishwa kwa njia ya pekee, muungano wa dini zilizoasi mwishoni mwa wakati. Babeli Mkuu ndilo jina ambalo uvuvio unarejelea muungano mkubwa wa kidini wenye upande tatu za upapa, Uprotestanti ulioasi na umizimu. Neno Babeli linarejelea mashirika yenyewe na viongozi wake, si sana kwa washiriki wenyewe. Wa mwisho unarejelewa kama maji mengi. Tunaambiwa pia katika kile kitabu cha Ellen G. White, The Great Controversy au Pambano Kuu, kwenye ukurasa wa 588 kwamba utakatifu wa Jumapili, shetani atawaweka watu chini ya udanganyifu wake, wakati ambapo fundisho la kwanza linajenga msingi wa umizimu, fundisho la pili linajenga mshikamano wa kuikubali Rumi. Lakini nukuu ya mwisho ambayo ningependa kuisoma ni ya Kaufman Kohler ambaye ameandika kitabu cha The Jewish Encyclopedia ambayo inaitwa Immortality of the Soul ya mwaka 1906. Inasema katika Agano la Kale roho za wafu zilikuwa na sehemu kubwa katika dini ya Babeli. Tumejifunza kuhusu hili mwanzoni mwa somo. Tunaambiwa Babeli walikuwa na imani thabiti katika fundisho la roho isiyokufa. Waliamini kuwa wakati wa kufa roho iliingia katika ulimwengu wa roho. Dhana ya nafsi isiyoweza kufa haihusiani na mafundisho ya maandiko. Encyclopedia ya Kiyahudi inabainisha wazi asili ya wazo potofu la roho isiyokufa. Imani kwamba nafsi inaendelea kuwepo baada ya kufa kwa mwili ni hakuna mahali inapofundishwa waziwazi katika maandiko matakatifu. Na imani katika roho isiyokufa ilikuja kwa Wayahudi kwa kusikia wazo la Kiyunani na hasa kwa njia ya falsafa ya Plato. Huyu alikuwa ni Mgiriki mwanafalsafa ambaye ni mtetezi wake mkuu, ambaye aliongozwa kwayo kupitia ibada za siri za dini ya kipagani ya Orphic na Eleusinia, ambapo maoni ya Kibabeli na Kimisri yalichanganywa kwa namna ya ajabu. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kwa haya tuliojifunza ni namna gani tusipojikita katika maandiko tunaweza tukaangukia katika madanganyifu, lakini pia ni vizuri kufahamu kile ambacho neno linaweza linasema ili kuweza kuwa salama zaidi.
Lakini ukiongezea kidogo hapo, katika kitabu kile cha Isaya 4 fungu la kwanza tunajifunza kwamba neno la Mungu linasema kwamba katika siku hiyo wanawake saba wote watajikusanya pamoja na watamwambia mume, sisi tuitwe kwa jina lako, lakini tule chakula chetu na tuvae mavazi yetu.
Lako.
Kwa hiyo chakula tunatambua ikiwa inamaanisha neno la Mungu, na Kristo alisema kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Mkate tu.
Lakini pia tunatambua kwamba mavazi inaonyesha tabia, haki ile. Kwa hiyo wao wana haki yao, lakini vile vile wana mafundisho yao, ila waitwe tu kwa jina la Mungu. Na kama ambavyo umeeleza katika nukuu hiyo ambayo tumejifunza katika kitabu kile cha
The Bible.
Pambano Kuu pamoja na Bible Commentary kitabu cha 7, tumejifunza kwamba muunganiko wa makanisa namba 7 inaonyesha utimilifu. Kwa hiyo taasisi, makanisa na jumuiya zote za kidini kwa ujumla wao katika kuungana na katika kuungana kati ya madanganyo haya mawili: moja, lile la kutokufa kwa roho, lakini pili, kwa ajili ya utakatifu wa siku ya kwanza ya juma. Na natambua kwamba tunaambiwa nabii anasema tukio la mwisho kama kilele cha tukio la mwisho ni shetani mwenyewe atamwigiza Kristo. Na kama tukiwa tunaamini fundisho la kwamba roho haifi, wakati muovu Ibilisi atamuigiza Kristo kwamba amekuja duniani, atakuja pamoja na miungu ambayo watu wamekuwa wakiamini, yaani Tamuz, kina Mithra, Krishna pamoja na wengine wote ambao watu wamekuwa wakiwatazama kama ni miungu na viongozi wakuu wa kidini, na hivyo kwa kupitia hivyo ulimwengu mzima utakuwa chini yake. Kwa hiyo salama yetu ni katika neno la Mungu, neno la Mungu pekee. Asante.
Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, nikushukuru kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi siku ya leo. Nikukaribishe tena katika juma lijalo katika mafundisho mengine au katika kujifunza Biblia tutakaokuwa tukifanya. Ni hata juma lijalo tunaweza tukafunga kwa ombi kutoka kwa dada Debora.
Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufundisha na ukiendelea kutuongoza, ukitutunza na kutulinda. Na kwa njia ya Roho yako Mtakatifu tunakuomba ukaendelee kugusa mioyo yetu na mioyo ya watu wako wanaoendelea kutusikiliza na wanaoendelea kujifunza. Tunaomba haya tukiamini ya kwamba nguvu yako na neema yako itaendelea kutawala na kuufumbua akili zetu ili ya kwamba tuweze kuishi sawasawa na mapenzi yako. Hili ndilo ombi letu, ni kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.